Hii ni Aqida Online TV.
Sasa wanawazuoni wa Kiislamu wameeleza aina 10, wamezinyambua hizi ni katika tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kulingamana na muda tutazungumza inshallah hizi tabia 10 za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hizi tabia 10 za Mtume sallallahu alaihi wasallam nitataja moja hadi nyingine inshallah kwa haraka haraka. Na ya kwanza kabisa, Muislamu anatakiwa asifike na tabia al-amana. Al-amana. Ya pili as-sabru, ya tatu ar-rifqu, ya nne al-istiqama, ya tano al-haya, ya sita as-sidqu, ya saba at-tawadhu, ya nane al-afu, ya tisa ashukuru, ya 10 ar-rahma. Hizi zote zina dalili zake. Kila mwanazuoni huyu shekhe ametupa kila moja aliyozungumza kama al-amana, akasema maana yake Muislamu anatakiwa awe na amana, awe ni kimbilio la watu, awe mwaminifu. Basi kuna baadhi ya mtu, shekhe wangu, hana haja ya kuweka milioni yake au laki yake moja kwa sababu atasafiri kesho kutwa. Kwa kuwa mazingira pengine ya nyumbani hajakaa vizuri, anaona iweke katika mtandao na itakatwa. Lakini kama tungekuwa tuna uaminifu, anaichukua tu anapeleka katika Muislamu, anamshikia, bwana shekhe, kesho kutwa inshallah, na hisi mazingira hayajatulia vizuri nyumbani, na hisi wewe Allah amejalia mazingira yako yaonekana yana wasaa mzuri, basi niwekee. Muislamu wa namna hii akiwa na amana ni muhimu sana. Hizi ni tabia za Mtume sallallahu alayhi wasallama, na Allah tabaraka wa taala anasema inna Allah yamrukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Allah tabaraka wa taala anakuamrisheni mrudishe amana ila ahliha, kwa watu wake. Ya mchukua amana kwa watu, Allah tabaraka wa taala anakuamrisheni mzirudishe amana kwa watu wake. Naam. Asabru, Muislamu anatakiwa asifike na subira. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, Allah anasema tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Hii ni subira inazungumzwa. Enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, isbiru, subiri, subirini, wasabiru, na muwe na subira zaidi, warabitu, na mjikite katika kusubiri, wattaqullaha, na mjidumishe, mjipambe na kumcha Allah tabaraka wa taala, kumtegemea Allah na kumcha Allah, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Hiyo ni tabia ya Muislamu ile mbele kwa hiyo ni katika min akhlaqi alquran. Kwa ushahidi wa hilo ndo aya hiyo inazungumzia umuhimu wa subra. Hii ni Ali-Imran aya ya mwisho. Tunaenda katika arifqu. Muislamu anatakiwa asifike na rifqu, ni upole. Dini yetu tukufu ya Kiislamu imetuasa tuwe ni watu sahihi, tusiwe wagumu sana kwa watu. Mpaka alakhi Sheikh Salim, mtu akitaka alikuwa anatamani wewe aje kwako, lakini hataki kuona, anatafuta mlango wa kuingilia, ni wa mbele au wa pembeni, mlango gani nitaingia, mbona onekana mgumu sana kuingilika. Siwe hivyo, tusifike na sifa arifqu, sifa ya ulaini. La, naam. Ushahidi ni kwamba Allah tabaraka wa taala aliwatuma Musa na Harun. Musa alipotumwa na ndugu yake na Harun kwenda kumlingania Firauni, yani kwa Firauni mwenyewe Musa aliishi kwa Firauni, akawa ni adui yake, na Firauni akiwa ni kiongozi, Musa akawa ameua mtu, kakimbia. Kiongozi kaambiwa kuna mtu kaua na ni Musa, anatafutwa, lakini Allah akamwambia idhhaba ila Firaun innahu tagha, nenda kwa Firauni. Akamepituka mipaka Firauni, lakini Musa akaomba aende na ndugu yake kwa sababu yeye ulimi wake hawezi kuwa fasaha kueleweka. Allah kamruhusu kwenda na ndugu yake Harun. Na Harun, subhana al-malik al-quddus, kwamba yeye ni Mola tena wa juu. Anaambia tena Musa, nataka nije niandae ngazi tena liatala ila ilahi Musa, nipande kwa Mola wa Musa, wa inni la adhunuhu kadhiba, na mimi najua ni uongo wa Musa. Ni kufuru ndugu zangu, ni kufuru kubwa sana. Subhana al-malik al-quddus. Lakini Allah anampa maneno mazuri Musa ya kwenda kuzungumza na huyo, ambia faqula lahu qawlan layyinan, kaseme naye, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha.
Nenda kwa Firauni, hakika yeye amepituka mipaka. Faqula, ya kusema haya hapa, kasemani naye qawlan layyinan, maneno laini. Ya Allah, ya subhanahu malik al-Quddus, anaojiita yeye ni Mola tena wa juu ya Allah, akaambiwa maneno laini tena. Je, Muislamu unajifunza nini kwa sisi Waislamu, kwa Waislamu kuambiana maneno ya upole ya ulaini? Sisi ni aula zaidi. Leo unakuta ndugu yetu Muislamu anaamini hadithi hii, mwingine anaamini hadithi hii. Pengine mfano mzuri ni kwenye kunuti ya alfajiri, shehe. Kwenye kunuti ya alfajiri, kwenye kunyosha kidole, kwenye kutikisa kidole. Eti Muislamu anamchukia ndugu yake Muislamu kisa hatikisi kidole, kisa hakunuti. Ukimchukia nani atakaye mnasihi? Kumbe nyinyi mtakiwa muishi kama jamii.
Naam, lakini mtazamaji nikukumbushe tu usisahau kusubscribe Aqida Online TV ili uwe wa kwanza kupata habari mbalimbali ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ulikuwa nami mtangazaji wako Bwana Salum Kamba Ngumu, nyuma kamera Bwana Kwachu anaendeleza gurudumu wake kwa uzuri kabisa. Naam, Shekhe, bila shaka tutakualika tena ili tuje kuzungumza kile ambacho ama kile ambacho tutaweza kuwasilisha hapa, basi bila shaka tutaenda kuendelea nacho.
Biidhnillah.
Naam, labda hitimisho, labda kama una hitimisho lako labda kuhusiana na kile ambacho tutaweza kukizungumza kwa ufupi zaidi.
Naam, tunajaribu kuhitimisha hivi kikubwa zaidi inshallah. Tumuombe Allah tabaraka wa taala, sisi wote tunaozungumza na nyinyi mnaosikiliza, atupe afya njema inshallah taala, tuweze kuidiriki Ramadhani tena ijayo. Tusemeni amin, Allahumma amin, kwani hatuwezi kujua kama Ramadhani ijayo tutakuwa tuna hali kama hii ya sasa hivi. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe, atupambe nasiha na afya njema, pia tusamehe makosa yetu tuliyomkosea, pia atupe tabia za Qur'ani na tabia za Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tumemaliza kama hivyo mtazamaji, lakini pia maoni yako, ushauri wako ni muhimu sana. Tupige kupitia namba 0788066426. Toa maoni yako, ushauri wako ni muhimu sana sana tena sana. Nikutakie kila heri, lakini pia nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Shukran sana, shukran, shukran.
Hii ni Aqida Online TV.